Mpaka verse 12. So tumefika gani? Tumefika 4. Ehe. Verse 4 says in my Bible, "And Jesus answered and said to them, Go and show John again those things which ye do hear and see." Number one, the blind do what? Are we together? You preach with me. The blind, the lame, the lepers, the deaf, the dead, and the poor have
walk, are cleansed, hear, are raised up, the gospel preached to them.
And blessed is he whosoever shall not be offended in me. Blessed is he whosoever shall not be offended in me. Tafakari hiyo maneno. So therefore, when Jesus is saying, "Blessed is he who shall not be offended in me," it means as the gospel is being preached, as good things are being done, people are getting what? Offended. I want to open for you the chapter. He's answering John. Go back and tell him the lame are done what? Are walking. Go and tell John, the blind receive sight, and the lame walk, the lepers are cleansed, and the deaf hear, the dead are raised up, and the poor have the gospel preached to them. Somewhere the kingdom, the Roman Empire starts somewhere. Najua muone picha. Nataka muone picha. As people getting healed, people are running away. The government is being overthrown. Hello? Government ya Ruto is being overthrown. Don't get me wrong, I'm not saying he. Umenipata? Now, as Jesus preached, he told John the Baptist, he said, he's being told, these things are happening, and they are happening because the king is coming back to take what is belongs to him. And these are the signs being manifest today that the lame are doing what? The blind are seeing. Umenipata? And therefore, people have started fighting. They are looking for this man, Jesus. And then verse 7 says, "And as they departed, Jesus began to say unto the multitude concerning John, What when ye went out into the wilderness to see?" Because watu wakisikia mambo yakitendeka, John alikuwa anahubiri a violent messages. Ni ukweli? Ehe. So mlienda kuona nini? Wakati mnakuja kanisa, mnakuja kuona nini? But what went ye out to see? A man clothed in soft raiment? Behold, they that wear soft clothing are in the king's house. Kweli uongo? But what went ye out to see? A prophet? Yes, I say unto you, and more than a prophet. For this is he whom it is written, Behold, I send, that is Isaiah chapter 35. Behold, I send my messenger before thy face, which shall prepare the way before thee. Verily I say unto you, among them that are born of women, there hath not risen a greater than John the Baptist. Notwithstanding, he that is least in the kingdom of heaven is greater than he. And from the time, now my message, and from the day of John the Baptist until now, the kingdom of God, or kingdom of heaven suffereth what?
Violence.
Nataka kusikia what? The kingdom of God suffereth what?
Violence.
And the violent take it by
force.
Amen. And everybody say amen.
Amen.
The kingdom of God suffereth what?
Violence.
And only people who are violent will take it. Are you violent? Hello?
Yes.
Are you violent? Okay. Sawa. As we go, God will open the message. We will see how violent you are in Jesus' name.
Amen.
Thank you for Mama Assembly. I know. Oh, I know.
Amen.
Amen. Life is for the violent. That is by my title. Life is for the violent people. Life is not for the small, soft-spoken people are neither here or there. They do not know themselves nor Umewahi kusikia mtu, "Ninaenda town, tunaweza enda na wewe?" Immediately anakuambia, "Twende, sina fare, utanilipia?" Eh. I hope you are not like that person. Hello? Kwani hukuwa na kitu ya kufanya? Mipango ya wengine ndio unaingia. Yaani, you fit to other people's program. You don't fit your own. You don't have a program. Hello? Sorry. Life is for the violent or violent. Now let me read something. Defeat is for the violent only, for they will know the honor of losing and the joy of winning. Defeat is for the violent only, for they will know the honor of losing and what? And the joy of winning. Defeat is for what? Hello, wanahubiri na mimi? Kushindwa ni ya wenye vita. Because mtu hajaenda vita anaweza shindwa? Hello? Ni mtu amechukua Biblia akasimama hapa njiani akaanza kuhubiri. Jesus says, "You people of Mwiki, if you stop thieving, God will destroy you." And then people say, "Thieves start looking at you, will come and visit you." It is when you understand when you are preaching what it will do to you. But people who have never preached, they do not know the shame of preaching. Naona watu kama hao, ndio hiyo message ikianza. I am not here. Wacha niweke. Iende sasa hivi. Friday. Sitanifungulia Biblia bado. Sawa. Defeat is for the violent only. I'm not here to tell you about defeat. It is part of life. Defeat is what? Part of life. And only those people who have tried something and failed who can tell you the sweetness of failing. Hello? Tuko pamoja? Only those people who have done something and have failed, they know what it means to fail. It is only those people that have seen death can tell you what death is. Hello? Somebody who has never seen death cannot sympathize, empathize with any one of you. Umenipata? Inakuja polepole tu kupata neno. It is only those people who have been defeated that know how to love. Wanajua kupenda. Umenipata? Watu ambao hawajawahi kushindwa hawajui kupenda. Because it is in the realm, ni katika ulimwengu wa mapenzi that we fight our first battle and we generally lose katika mapenzi. Umenipata? Sasa Julia ameanza kusmile. I am here to tell you that there are people who never been defeated. They are the ones that have never fought. Mtu ambaye hajawahi kushindwa ni mtu hajawahi kupigana. Umenipata? Joto ni mingi. Praise the Lord.
Amen.
Mtu ambaye anajua kuepuka maneno. Mtu hapambani na maneno, anajua kuepuka maneno. Maneno ya wengine nitapita kando masi. Wacha siku yako ifike kama ile uliepuka. Siku hiyo utaniambia nani mtapigana naye akusaidie katika hiyo vita. Si uliepuka ya wengine? Yako utaepuka. Mama anasema anaenda wapi? Mazishi na matanga. Ni ukweli? Wewe ikifika bora si yako, unaepuka. Ukweli? Sina. Ikifika kwenda kuona mtu hospitali, hiyo masaa unasema sina fare. Na yako siku utakuwa hospitali.
Hatutakuwa na fare. Ukweli ama uongo? Hello? It is only if you want to know people who have never been defeated. They are the ones that have never fought anything. They manage to avoid scars of humiliation. Umesikia? Kuna watu wanajua kukaa waungwana. Akiona moto ikiwaka mahali, hata bucket ya maji kuzima hiyo moto hataki, kwa sababu kwake hakujafikiwa. Umenipata? Humiliation hawataki. Hawataki kusimama hapa mbele wahubiri na mdomo iongee kitu na fire ianze hapo nyuma iende kuongewa baada ya chama. Hello? Tuko pamoja?
Yes.
Anybody who has never done nothing, he does not know defeat. Umenipata? And if you have never done anything, hakuna mambo yote ni sawa kwako. Umenipata? They have managed to avoid the scars of humiliation, feelings of helplessness, and as well as those moments when even warriors doubt the existence of God. John the Baptist ambaye amesema, "Behold the Lamb of God who takes away the sins of the world." Saa hii ako kwa jela na yeye ndiye ametuambia, si ni prophet? Ameona Yesu kutoka mbali. Boldly ametuambia huyo ni Yesu mwana wa Mungu ambaye anaondoa, hafuniki dhambi kama mimi, yeye anaondoa nini? Dhambi. Sasa ameshikwa, amewekwa ndani, prophet ameingia ndani. Halafu anasema full of doubt, ameingia amesema anatuma apostles wako wawili kutoka prison, enda mkaulize kweli ni yeye ama tutafute mwingine. Huyu ni mtu amepigana vita. Unajua kwa nini alikuwa kwa jela? Hello? Alikuwa kwa jela because boldly, mtu ambaye ako strong and violent alienda akaambia Herod, huyo mke uko nayo uliua ndugu yako ndio ukachukua mke wa. It is not right kuchukua mke wa ndugu yako. Umesikia? Prophet akawekwa ndani. Kusema ukweli unawekwa ndani. Wakristo wengi ukisema ukweli uongwe ama utengwe, hiyo time ndio unataka kutoroka. Nasema kama ni pombe, utasema nipatie pombe nisahau shida. Shida. Huwezi kusahau shida, una postpone shida. Pombe haijawahi kutatua shida, ina postpone nini? Shida. You feel rejected, unatafuta kitu ya kufunika, unakuwa mwizi, unakuwa violent, unatafuta kifo, but because God has a purpose with you, unateseka, unagongwa, unakuja mpaka siku ile utakubali Yesu. Hello? Wanajua kuhepa. John the Baptist amefika level mahali mshindi alikuwa nayo. Angalia Prophet Elijah. Amepigana, amefanya miujiza, ameua 400, 400 ama 800 prophets. Ilikuwa 400. 400 prophets. Alafu kamwanamke tu kadogo tu kanaitwa Jezebel. Kanamwambia kesho by saa hii nitakupatia kichwa. Prophet mzima akatoroka. Hello? Prophet wa nini? Wa Mungu. This world is for the violent. There is a time even people, unasikia vile nasema, as well as the moment when even warriors doubt the existence of God. This is the time when you doubt God, you need to stand strong. When you feel like unakaa kaka Bwana niko nayo kweli nilipewa na Mungu, that is the moment you stand. Only violent people are winners. Hello? It is only those who are violent that overcome. Praise the Lord. Wewe ukikaa weakling, kitu yoyote kikitoka, wewe ndio unakuwa haraka kutoroka, unapigwa huko. By the time unaanza kuuliza nirudi, niende, hauna miguu ya kurudi, ilikatwa. Umesikia? Hata ukienda aibu imekufunika, unasema huku siendi. Sasa ile kitu unaongojea ni kabu, but still come, the grace is sufficient for you.
Amen.
Praise the Lord. Life is for the people that possess or show courage or determination in the midst of opposition, turbulence, turmoil, danger, oh, hiyo majina yote kubwa kubwa. Life is not for the feeble-minded individual. Maisha si ya mtu rahisi. Kuja kanisa si rahisi. Unaona watu mmekaa hapa, kukuja kanisa si rahisi. Kulingana na zile sauti tumeapa tukiwa na Bible study, tumeongea na Judy, zile sauti zinakusurround, ile maneno umesikia kuhusu kanisa, kukuja hapa kanisa, wewe ni mshindi, wewe ni mshindi.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Ile maneno umesikia, life is not for the people to come here to listen. Kukaa na huyo mzee unakaa na siku hizi unaambia nikae na huyo mzee na nyang'anywa freedom. Life is not for the people. Afadhali ningekula raha zangu. Umesikia? Na watu wamekufa kwa sababu ya hizo philosophy. Umenipata? Humanism. Watu wengi hawajui humanism ni nini. Ati mwanadamu ni suluhisho kwa maisha yake. Kweli angalikuwa suluhisho, tungalikuwa hivi vile tuko. Halo? Na wewe ni Mungu wako mwenyewe. Watu wamefika hiyo level. You cannot tell me anything. What a man can do, a woman can do. Wewe wachana nao, mimi siwezi kubeba mimba. Hiyo ni kazi ya mwanamke.
Thank you.
Hello? Hiyo philosophy does not work. Ngumi yangu ni mbaya kuliko yako. Hello? You cannot do that. We are made differently. Kuna mwanamke ako na more hormones za wanaume kama nini kutoka Nigeria Olympics. Alipiga mwanamke kutoka Italy. Boxing, ngumi moja akasurrender. Umesikia? Because ni mwanaume. Ngumi ya mwanaume si hiyo soft yenu unanipiga mpaka nasema babe, si wachane na hiyo maneno. Lakini hapo nje mnaambiana nini? What a man can do, a woman can do better. It is not possible. God created a man and a woman separately. Gave them this different responsibility. But hapo ukisoma katikiri unakwisha. Unaanza kuongea vitu haiko. Nani alikuambia wakili mwanamke hataki mwanaume? Hello? At human rights uko nayo. Nani alikuambia hivi vitu? There is a limitation to human knowledge. Akili ya mwanadamu ni pumbavu kwa Mungu. Na ndio tunafanya hapo, unafanya vitu. Sorry, I was in life is for the violent only.
Amen.
Praise the Lord. Life is not for the feeble minded. Watu ambao wanasikia hapo nje, unasikia nilikuwa huko nje sababu nilisema nilipenda kusoma Korani because niliona ujinga ya Wakristo wakiongea in quotes Wakristo. Wakiuliza swali hawaelewi Biblia. Umenipata? Nilipoanza kuisoma wale wanasikia wananiheshimu nikisimama nao na quote Korani yao, ujinga iko ndani mpaka mtu anakwambia wachana na huyu. Wewe utawekwa box nikupate kwa madarasa. Ukue worse than you enter. Mungu wako watatu. You don't even understand the Jesus you believe in. What is Jesus? Umenipata? You don't understand what it means God the Father, God the Son and God the Holy Spirit. Mungu ana mwana. Because you are ignorant, you are weak. Hujawahi kukubali and you don't want to confront them. Wanakununulia kitu ya kwanza, wakupeleka madarasa, wakununulia kanzu ya kwanza mpya. Umeona watoto wetu wakivaa kanzu? Ehe, ukae Muislamu. Kwa nini Mungu anabagua huwezi kuvaa hii nguo yetu ukae hapo ukae ngozi? Kwani Mungu anabagua ukivaa kanzu ya Mwarabu? Hiyo nguo ni kwa sababu ya ile desert storms. Umenipata? Na white ni kwa sababu inafukuza joto. Huwezi kuvaa nguo black mahali kuna joto mingi. Si itakuwa mtu amevaa black hapa joto si inakuwa mingi? Wachana na mimi nahubiri. Na Arabu unavaa. Na hiyo vitu walikuwa wanajifunga ndio mchanga isiingie wapi? Kwa masikio. Sasa hapa Afrika unafunga hiyo vitu kwa nini? Kuna mchanga inaingia kwa masikio. Hello? Sasa si ni knowledge? Si tunafanya? The devil plays around with your mind and you think you know. Mpaka unaanza kuwauliza ati Mungu anasikia Kiarabu. Kwani Mungu alinizaa Mkisii hakujua kuna Mkisii anipende vile nilivyo? Sorry. The world is not for the weak, it is for the strong who know what they are doing in Jesus' name. It is the realm of the mind that wars are fought. It is in the mind that wars are won or lost. Ni hapa kwa akili. Unaona hii akili yetu ndio shida iko. Halo? Kushindwa kwako ni hapa. Nimeona watu wengi ile kazi nafanya saa hii haiendi na ile nimesoma because hawaoni akili. Si ni ukweli? So ukienda mtu anakudharau kwa sababu umevaa marangi, magari iko na marangi. Umenipata? Sasa ukiongea ndio wanastuka na kuambia, na kwa nini unafanya hii kazi? Hapana jali, wera ni wera.
Lakini akili yangu haikai kama hiyo nguo navaa. Hello? Tuko pamoja?
Yes.
Life, it is in the realm of the mind that wars are fought and lost. Ukijiona mtu akikwambia you are ugly, utaanza kutafuta kioo. Sikia what the word of God says. You are pure, you are made, you helped me what? Psalms 139. I'm beautiful. I am. You made me my behind and my front. I am fearfully made.
Yes, wonderfully made. Yeah.
Sasa Mungu anasema you are wonderful, you look like God. Bwana, alafu mtu anakuambia you are ugly. Wewe uko ugly aje? You don't believe in yourself. Umejichoma mpaka mwili imekuwa na kansa ya skin. Trying to make it. When God made you, He made you handsome, wonderful. Believe in the word of God. What mind do you believe in? Wacha nakwambia ati you are beautiful because umevaa kanguo kamefika hapa. Hiyo inamaanisha ukisikia watu 20 ukipita hapo njiani mrembo wakikwambia you are beautiful, waambie I know.
Yes.
There is nothing new you are telling me. I know my God has confirmed it, and if God says it, it is right in him. Story zitaishia hapo. Lakini ukisikia you are beautiful, mwingine beautiful. Sasa unataka nini? Jesus. Hello? Beauty is of God. Unasikia? Hii mambo ingine utaambiwa unaanza kula makucha, unaandika chini, ukimaliza uko na mimba ama uko na ukimwi. Wachana na hiyo. Be sure of yourself. I know who I am. I know when Mama gave birth to me, I am beautiful. If it's a man, I'm handsome. After all, a man is handsome depending on how good, how fat the whole pocket is.
Yes. Yes.
Hello. Kitu ingine niwaambia, wanaume, wanawake hawapendi. Hawakuumbwa kupenda. Biblia inasema women submit to what? Eh? Sasa watu wameanza kusema, "I love you." You love me because I loved you first. You said, I say I love you, you say I love you too. I love you very much. You only echo what I give you.
Yes.
Hello? Ama ni uongo?
Ukweli.
The first thing that God gave man, it is not a wife. He gave him a farm to till, so that when a woman comes, finds abundance. Hello? So mwanamke akikupenda kwa sababu ya vitu uko nayo, that is how it was created.
Yes. Thank you.
Na ana submit. Hello, so wanaume mko hapa. Where is David? Where is David, my son? Return that man here. It's mine. I must command him. Ako wapi? Asikie. You must have, you are doing a good work. God bless you. Thank you. Thank you. Umesikia? You must work. Saa hii ukianza kufanya kazi, make good money, women will love you.
Amen.
Hello? Tuko pamoja? Acha kutangatanga kukula muguka na kutengeneza nyumba iko kwa hewa. Umenipata? There will come beautiful one, different shapes, but choose one that is godly.
Yes.
Jesus is teaching us in this verse that Christian, the world we live in is strong and violent, raging and plotting. Umesikia? In this world you live in, it is violent. Only violent people can take it. Umenipata? Since the time of John the Baptist until now, it is people who know what they want that can take it. You know what you want and you go for it. And no human being, no demon, no spirit can overtake you. Hello? You know you are a Christian and you do not change because of a